Benki ya KCB ninaifahamu kidogo shughuli zake ambazo imekuwa ikizifanya, na niseme ni miongoni mwa benki ambazo kwa kweli nimevutika nazo kutokana na utoaji wake wa huduma na ile corporate culture ambayo inaonekana katika benki. Kwa hiyo niwashukuru sana KCB kwa maamuzi yenu ya kuja kuweka huduma zenu katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar, na niendelee kutoa wito wa kuweza kuchukua juhudi za makusudi wa kusogeza huduma zenu karibu na wateja. Na ili kuweza kufanya hivyo, maana yake ni muhimu sasa kutanua wigo wa huduma ambazo mnazitoa, ikiwemo kuongeza matawi, lakini vile vile kuwajumuisha na mawakala mbalimbali kwa ajili ya kuwafikia wateja wenu. Na imani kubwa sana kwamba ni benki ambayo inaweza katoa ushindani mkubwa sana na ikaongeza tija zaidi katika kusukuma gurudumu la uchumi wa Zanzibar. Kama ambavyo imekwisha kusemwa hapa kwamba kisiwa chetu sasa hivi kinapitia katika kipindi cha mpito katika masuala ya uchumi. Hali ya uchumi wa Zanzibar sasa hivi imeboreka maradufu, na hii inajidhihirisha kutokana na wingi wa uwekezaji ambao upo katika visiwa vyetu na unaendelea kuja, lakini vile vile kutanuka kwa shughuli za kibiashara ambazo Mheshimiwa Waziri wa Biashara yupo hapa, atakuwa ni shuhuda, maana hii ni sekta ambayo anaisimamia yeye mwenyewe. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, maana yake huduma za kibenki ni muhimu sana zikawepo kwa ajili ya kushajihisha zaidi na kuvutia mitaji mingi zaidi, lakini vile vile kuvutia wawekezaji wengi zaidi ambao ili kuweza kuwajengea imani, basi jambo la mwanzo ambalo wawekezaji hawa wanakuwa wanaliangalia au wafanyabiashara ni swala la huduma za kibenki ndani ya nchi husika. Kwa hiyo mabenki mna nafasi kubwa sana ya kuweza kutoa kile kitu ambacho tunakiita investor confidence, kumjengea imani mwekezaji kwamba huduma yoyote ambayo unahitaji ya kibenki basi unaweza ukaipata unapokuja kuwekeza Zanzibar. Na kadri tunavyopata mabenki makubwa mashuhuri kama kina KCB, inaifanya kazi yetu sisi kama serikali kuwa ni nyepesi zaidi, kwa sababu jambo linakuwa lipo la linajidhihirisha lenyewe. Kwa hiyo naomba nitoe msisitizo kwa wenzetu wa KCB kuendelea kutujengea imani kama Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kushirikiana nasi kwa ajili ya kuboresha huduma za sekta ya kibenki, kwa sababu ya hatua za makusudi ambazo zinachukuliwa na serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi mahiri Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi wa kuendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Na naweza kusema kwamba huu ndio wakati muafaka kabisa wa kuweza kuchukua hii fursa ambayo ipo mbeleni kwetu. Sambamba na hilo, katika dhana nzima ya kutekeleza sera yetu ya uchumi wa bluu, maana yake kuna mahitaji mingi sana ya kifedha ambayo yanahitajika kwa ajili ya kupelekwa katika miradi mbalimbali iliyokuwa nayo serikali.
Napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru wageni wote mlioko hapa kwa kuitika mwaliko wetu jioni hii ya leo. Kwa wale wateja wetu tunawashukuru sana kwa kubenki na sisi, na wale ambao bado hawajajiunga rasmi na KCB Bank tunawakaribisha sana, kwani tuko tayari kuona si kwamba tu mnapata huduma za kibenki, bali pia mna benki kwa kufuata imani yenu kupitia hili dirisha letu la KCB Sahal Banking. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama tunavyojua ndugu zangu, ni mwezi wa kujirudi, kutambua na kuheshimu uwepo wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia unatukumbusha kufanya yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu, na ndio maana sisi kama KCB Bank tumeona ni muhimu kujumuika na wateja wetu na kufuturu pamoja.
Katika kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na kama ilivyopokelewa katika kutoka kwa Zaid bin Khalid radhiallahu an kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, atakayemfuturisha aliyefunga atapata ujira wa saum kama ujira wake bila ya kupungua chochote katika ujira wa yule aliyefunga. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie sote funga zetu. Naomba niongee machache leo, najua muda umeenda. Kwanza kabisa napenda kuwafahamisha kuwa mbali na tukio hili la kufuturu pamoja, benki yetu ya KCB iliweza kuwakumbuka watoto yatima 109 kwa kuwapa mahitaji mbalimbali ili na wao waweze kufanikisha funga yao katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani mkoa wa Dar es Salaam pamoja na hapa Zanzibar. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, nachukua nafasi hii kuwafahamisha kwamba KCB Bank ni ya kwanza kabisa kuanzisha huduma hii inayozingatia sharia hapa nchini mwaka 2008, na tunazidi kuimarisha huduma hizi siku hadi siku kwa kuzingatia mwongozo husika wa sharia. Zifuatazo ni huduma zetu chache tu za Sahel kwa wale ambao wangependa kuzitambua. KCB Bank kupitia kitengo hichi cha Sahel Banking inatoa ufadhili, yani financing, inayotumia mfumo wa faida na si riba. Ufadhili huu ni kupitia mikataba mbalimbali ya kisharia kama murabaha, ambao ni mkataba wa mauzo baina ya benki na mteja, musharaka, mkataba wa ubia kati ya benki na mteja, au ijara, mkataba wa kukodisha huduma kati ya benki na mteja. Na mikopo ipo ya muda mfupi, yani qardan, ambao unaweza ukapata ndani hata ya miezi mitatu kusaidia kwenye mahitaji mbalimbali. Huduma nyingine mbalimbali ni za biashara kwa watu binafsi na taasisi, pia na jamii kupitia community account isiyokuwa na makato yoyote, na pia tuna account za uwekezaji, akiba za watoto, za hija na kadhalika. Tunawakaribisha sana wateja wetu wote muweze kutumia hizi huduma zetu, na pia mtapata digital services kwa maana ya internet banking, mobile banking, KCB Visa card, MoneyGram, ili muweze sasa kufanya banking yenu bila usumbufu na kwa haraka kabisa kwa bei nafuu.
Ni jambo jema walilofanya. Inatakiwa hata watu wengine ambao hawajafanikiwa kufutarisha watu na wao waige wafanye kama walivyofanya KCB. Huduma za KCB ni nzuri, tena ni nzuri zaidi, kwa sababu unapoenda hata kufanya huduma hakuna foreni, unahudumiwa kwa wakati, wanajali wateja.